Kero lako.
Naam, katika makala ya Kero Lako leo hii tunazungumza na wakazi wa kaunti ya Uasin Gishu. Wanasema kwamba tangu kuanza kwa ugatuzi mwaka wa 2013 ugatuzi umechochea ufisadi pakubwa.
Kero langu kubwa sana ni kwamba ugatuzi imepata kuchangia ufisadi pakubwa. Kuna pesa nyingi sana ambazo ziko kwenye kaunti, lakini it cannot be accounted for. Ufisadi kwenye kaunti yetu ya Uasin Gishu inakera, inaudhi, inasinya, na sisi kama wananchi tumechoka.
Unaangalia hata kaunti wengine, hata mambo ya hospitali hakuna, mabarabara hakuna, lakini hapa Uasin Gishu tunaona iko sawa.
Kwa majina naitwa Duncan Sanchez. Development inaendelea hapo Uasin Gishu. Maybe kuna wenye wanajaribu kukandamiza uongozi wa Uasin Gishu County.
Mimi naona ugatuzi imetusaidia, sio imeleta ufisadi, kwa sababu kulingana na venye watu walikuwa wanaishi kitambo before ugatuzi na venye watu wanaishi saizi, tunaona ni kama kila mtu anafikia serikali, sio kama serikali ilikuwa Nairobi, ingekuwa ngumu kila mtu ku access some offices.
Kero lako.
Hii devolution ukweli kabisa imekuja, lakini imekuja kufaidisha wachache. Barabara za wodi ya Kiplombe kuanzia 2013 mpaka leo hakuna hata barabara moja imeshaiwekwa lami, na hiyo Kiplombe ward inashikana na town kabisa. Tuko ndani ya town, lakini maji tunategemea ya mvua. Alhamdulillah, kama sio mvua hatungekuwa tuko hai. Kusema ukweli, ile maneno walisema ya kwamba Uasin Gishu inaongoza corruption ni ukweli kabisa. Tumekuja tumepata gavana mwingine ametupandia miti ndani ya town. Hiyo ndio maendeleo mimi naweza sema nimeiona.
Mambo ya kusema gavana wetu wa Uasin Gishu ni mfisadi, mimi imenikera sana, imeniudhi kabisa, kwa sababu tunamtegemea sana kwa mambo mengi. Wakianza kumfix fix maneno kama hayo, itarudisha chini maendeleo ya Uasin Gishu, kwa sababu atakuwa anaogopa kufanya kazi na pesa za serikali juu atasema ni mfisadi.
Ni makala ya Kero Lako. Jina langu ni Charity Papai.
Kero lako.